Aya, bas, Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Andũ aitũ mũriega? Mũrĩ o kuo? Nĩ inyuĩ? Kirinyaga hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali mnaweza keti. Hey, naona mumekuja. Basi, ndugu watu wa Kirinyaga, viongozi wote mliofika hapa, kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha watu wa Kirinyaga. Karibuni hapa State House kwa siku ya leo. Karibuni sana. Mimi najua mumeniuliza mnitembelee, na leo ndio siku Mungu alikuwa amepanga. Karibuni sana. Mimi nawajua nyinyi ni wakulima, wakulima sugu wa kahawa, wa chai, maziwa, mchele, wafanyabiashara, si ndio? Na mimi najua nyinyi kupata nafasi kama hii, msimamishe kazi zenu ndio muweze kunitembelea, sio rahisi. Mimi nasema asante sana, si ndio? Mimi naelewa mko busy, si ndio? Lakini mimi naomba tena, mkipata nafasi ingine kidogo, naomba tena mnitembelee siku ingine. Sawa? Mutatafuta hiyo nafasi ingine kidogo tu, mkipata kidogo. Najua mko na shughuli mingi, lakini mkipata nafasi ingine kidogo, mnitembelee tena. Wacha nirudie mambo nimesema mbeleni. Watu wa Kirinyaga, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kura zenu. Asanteni sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. I don't take it for granted. Hiyo sio nafasi ya kawaida, sio nafasi rahisi. Mimi nasema kwenu asanteni sana. Na kwa sababu nilikuja Kirinyaga, nikawatembelea, tukaongea na tukakubaliana ya kwamba tutatembea safari ya kutafuta uongozi wa Kenya pamoja na nyinyi. Na hiyo nafasi mkanipatia, na mkanipatia maagizo, si ndio? Mliniambia kuna kazi lazima ifanyike. Na mimi nataka, kwa sababu mimi ni mfanyikazi wenu kwa kura zenu, nataka niwapatie na kidogo ile kazi tulikubaliana na nyinyi, mahali hiyo kazi imefika, si ndio? Si mlinipatia kazi? Mliniambia mambo karibu tano. Ya kwanza, mliniambia mambo ya uchumi, mkaniambia nipange uchumi. Nyinyi mnaelewa. Wakati huo 2022, uchumi ya Kenya ilikuwa mahali pagumu sana. Tulikuwa na COVID, tukawa na mambo ingine, uchumi ikakwama, bei ya unga ikapanda, tukawa na matatizo. Mkaniambia nirekebishe uchumi. Mimi nataka niwaeleze, siku hiyo kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. Siku hiyo dola ilikuwa imesonga songa, imefika karibu 160 shillings to the dollar. Siku hiyo exchange rate na interest rate ilikuwa imepanda. Ilikuwa imesemekana wakati nimeingia ofisi ya kwamba Kenya ni kati ya nchi sita ambayo itashindwa Kulipa madeni. Mimi mkanipatia nafasi nikakuja, kuna ofisi hapo nyuma inaitwa room number 6. Kaketi hapo na watu tukapanga ile inflation, exchange rate, mambo ya interest rates, mambo ya kukosa kulipa madeni, tukaikalia. Nikapunguza budget, nikaondoa subsidies ambayo ilikuwa inatusumbua, nikapanga maneno. Wacha niwaeleze, miaka 3 baadaye nasimama hapa mbele yenu watu wa Kirinyaga leo, and I can confidently tell you, mahali uchumi ilikuwa 2022, today it is a world of a difference. Nyinyi mnanielewa? Ile inflation ilikuwa 9.6, leo ni 4.5. Dola ambayo ilikuwa imefika 164, 165, leo dola ni 129. Interest rate ambayo ilikuwa 20-18%, leo interest rate ya 91 Treasury bill ni chini ya 9%. Hii Kenya ambayo ilikuwa imesemekana itakosa kulipa deni, nchi sita ambayo ilikuwa itashindwa kulipa deni: Kenya, Ethiopia, Zambia, Ghana, Chad, walikuwa wamesema watashindwa kulipa madeni. Ile nchi zingine zote zilishindwa kulipa, Kenya peke yake haikushindwa kulipa. Kenya did not default. Nyinyi mnanielewa? So I can account to you as the people of Kirinyaga and the people of Kenya kwamba mambo yetu ya uchumi tumesongesha mbele. Mambo mawili imetendeka. Ya kwanza, Kenya imesonga, ilikuwa the 8th largest economy. Today tume overtake Ethiopia, tume overtake Angola. Sasa we are the 6th largest economy in Africa. Wale watu wanaitwa credit rating agencies sasa imetangaza rasmi ya kwamba credit rating ya Kenya imesonga juu. We are much more credit worthy than we were. Hiyo ndio barabara ya uchumi ambayo mliniambia nipange. Jambo la pili, mliniambia nipange kilimo. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua wakati tumefika hapa watu walikuwa kwa barabara hapa na sufuria kwa kichwa, mambo ya unga. Ni kweli ama si kweli? Unga ilikuwa imefika 250. Si ni kweli? Na mimi niliwaahidi nitapanga mambo ya kilimo. Tumefanya mambo manne ya muhimu kwa kilimo. Number 1, kwanza tumesajili wakulima wote. Mbele hatukukuwa na data ya wakulima. Leo tumeandikisha wakulima wa chai, wa kahawa, wa mchele, wa maziwa, wa mahindi, wa ngano, kila mkulima. Sasa tuko na orodha ya wakulima 7,200,000. 7.2 million farmers are registered.